Wana ule mchanga ambao unasafirishwa nje.
Na hapo ndipo tunaibiwa tena.
Hapo
Tena pale.
Subiri sasa bwana.
Sasa hapa amechokoza, unajua kwa sababu gani?
Sasa
mbona nimeanzia kwa sababu
Kwa sababu katika ule mchanga unaosafirishwa kwenda Japani, ngoja nikwambie, una silver, una titanium ambazo wangeweza kuzi na copper.
Acha basi, sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza, sikiliza. Sawa. Sawa. Hauwezi kuza-extract hapa kwa sababu sasa kiwanda kiko wapi?
Ni temperature ya 1500 tu wangetengeneza mafinance. Kwani ninyi hamwezi? Watanzania kweli hapa tumeshindwa kutengeneza finance ya kuhiti temperature ya 1500 ambayo ndio boiling point ya silver, ya copper. Yakawa yanatoka tu huko kama maji.
Tunaweza.
Sasa kwa nini tusi invest hivyo tunacha halafu wa Japani wale wakishasaidia, na mimi wameshanisaidia hapa hospitali kidogo shilingi milioni 200.
Tunaweza, lakini
Ni peanut ya hizo wanazo extract kule. Silver is very expensive, titanium inatengenezea ndege. Ila tuibiwe tu hivyo hivyo mpaka siku ya kufa tuta fomu ya nini?
Chukua fomu basi. Unajua ninachosema.
Haya elezea.
ambayo
Hebu nieleze.
tunachokifanya
Mimi watu watanimia meno.
Wapo wafuasi.
katika nilitoa mfano tu kwa sababu nilijua baadaye utakuja kwenye mchanga na dhahabu. Geita wana product moja tu ambayo wao wanatoa mikuo tu, bullion. Lakini kwa Bulyanhulu na Buzwagi.
Hapa ni kazi tu, lazima uisome namba.
Vipi kwa mzima wewe? Wewe mzuri eh? Mtoto mzuri sana. Mimi napenda. Safi.
Bongo lini? Tanzania unaenda lini?
Tanzania Magufuli mbaya sana.
Magufuli unamjuaje?
Magufuli matatizo. Bahili.
Onja msisimko.